Lakini tunajua sisi ni Waislamu wengi, wengi wetu takriban ni Waislamu. Uislamu umekuja na kitabu na sote tunakijua cha Qurani. Mtu unakatazwa zinaa, ulevi, liwati, sawa, mambo yote yamekatazwa, lakini wapo watu wanalawitiwa, wapo watu wanazini, watu makosa mbalimbali, hawavai vizuri wanawake. Najua ya kwamba haya makosa yamekatazwa. Kwa hiyo mwanadamu kufanya makosa, yani wakati mwingine inakuwa ni sehemu ya maisha yake ili yasamehewe. Sina maana kwamba haya makosa yaendelee kuwepo, isipokuwa ninachotaka kusema ni kwamba kwenye makosa wakati mwingine mtu anafanya na anajua kwamba haya ni makosa. Tunachotakiwa kufanya si swala la kusema sisi kwa upande wetu tuna hivi na nyie mnafanyaje. Hili swala la udhalilishaji kama kweli hasa linatukera sana, basi kila mmoja angalichukua kwamba anahusika katika kuliondosha. Mfano, mimi nauliza swali dogo kwa waandishi wa habari, swali dogo sana. Waandishi wa habari, mkeshachukua hizi habari na kuzieneza kwamba kuna moja, mbili, tatu, nyinyi kama waandishi wa habari mnafanya kitu gani mkikaa peke yenu kuhakikisha udhalilishaji unaondoka? Achia hata mwana taula sijui za fela na nani, achia hao. Kama mwandishi wa habari mwenye chombo chako cha uandishi wa habari, umefanya kitu gani katika swala la kupambana na udhalilishaji ukitoa kazi yako ya kutoa zile habari? Sijui mnanifahamu vizuri. Yaani wewe kazi yako unatoa habari, unauliza maswali ili wananchi wajue. Sawa, hii ni sehemu ya kazi yako. Ukitoa hii kazi yako ambayo ndo unajulikanwa nayo kwa kazi hiyo, jitihada gani nyingine mama unayochukua kuhakikisha ili swala halipo? Kwa utakuta kila mmoja wetu ana kazi ya kufanya. Hilo jambo la mwanzo. Jambo la pili, mi kila siku na huwa napenda kuuliza, ndo jamani, tutakuja kuzisoma hizi takwimu hivi ndo mpaka lini? Yaani tunakuja hapa tunasoma takwimu, kisha tukishasoma ndo inakuwa jani, ndo tunakwenda tunarudi, ndo ishakwisha. Hebu tufikirieni kitu cha kufanya. Hebu tuone kwamba iko haja sasa hivi badala ya kuja kusoma takwimu tuje kusoma hatua tulizozichukua kwenye takwimu zilizopita. Hebu tuamue sasa hizo takwimu bakini nazo huko ndani, tuleteni hizi takwimu za mwezi huu, tunaanza nazo hizi, tuzifanyie kazi kwa utaratibu ambao sisi tunaupendekeza, tuutume kwa wakubwa zetu. Tukesha ufanyia kazi huo utaratibu, tuje tusome takwimu baada ya utaratibu tuliochukua. Sio kila siku tunakuja kusoma takwimu ambazo at the end of the day tunakunywa chai tunaondoka. Mi napenda nishauri kitu. Unajua kawaida miaka 15 17, msinichoke. Miaka 15 17 hawa ni watu wana akili timamu, sio machizi. Na kwenye sheria ya dini ukifika miaka 15 kwenye sheria ya dini wewe unahesabika ni mtu mzima baleghe, aqil, ukiwa kama huko na matatizo ya akili au mapepe. Ikiwa una akili zako timamu na kila kitu unajua, ni mtu mzima na unaandikiwa dhambi na thawabu. Sisi huku kwenye mifumo yetu tukaona hapana, mtoto mdogo mpaka tumpeleke 18. Si unafahamu yana vizuri? Na ukiangalia makosa 32 yale yote yanahusu wapenzi, na pengine kweli anasema huu ni mpenzi wangu, na nyinyi mnasajili mpenzi, kumbe ana miaka 15 17. Kwa hiyo kumbe kwenye upenzi hakuna miaka, lakini kwenye hukumu ndo kuna miaka. Sasa ifike bahali basi tuamue, maadamu huyu kasema huyu hamjui, lakini yule ambaye anatuhumiwa, kuna kipindi aliwekwa sehemu hivi kupitisha uchunguzi ufanyike, na huyu ambaye anaonekana ni mtoto mdogo, mtu mzima pia angefanywa hivyo hivyo. Mimi nadhani tumefika hapa, tumefika pahala tufikirieni hivi. Hatuwezi kusema tukisema Ali sio Ali, wewe Mungu akunusuru. Ali kabaka, na anayeambua kabaka ni Amina. Ali ana miaka 32, Amina ana miaka 17. Hatuoni haja kwamba tungeka mekanizmu, mfumo, tukishapata tu hiyo taarifa, huyu tunamchukua sehemu, watu wake mtatusamehe, tunamweka sehemu, tunamhifadhi. Haonani na watu ambao tunahisi wanaweza wakampa taarifa au kumbadilisha mawazo. Na huyu Amina naye tunamhifadhi sehemu hivyo hivyo, sehemu ambayo atapata huduma zake muhimu zote. Kama ni mwanafunzi atapelekwa skuli na kurudishwa kwa utaratibu maalum, tukihakikisha kwamba haruhusiwi kuonana na yoyote katika kupeana na kitu chochote, ama tunampa likizo maalum isiyozidi ya mwezi katika kulifuatilia hili jambo, maana kalitaka mwenyewe. Nadhani kuna kitu kitapatikana hapo katikati. Unajua kuna mambo tukiwa sisi kufanikiwa, lakini tukija tukisoma tu takwimu kisha tukiondoka na kuja kujikuta kidogo tumefeli. La mwisho la kuchangia, unajua mimi nasikitika likitajwa baa, sababu aliyeruhusu baa yupo na aliyeruhusiwa yupo na wanaoathirika wapo, na wanaoathirika ndo wanaitwa wana Nchi, yani mtu ukiwa mwana manake ni mwako, ni chako kitu. Kwa nini mpaka aje aseme tusiweke mechanism kwamba sipelekewe? Kukinga ni bora kuliko kutibu. Kwa nini tunamfanya aje atibu wakati uwezo wa kumkinga upo? Zamani kulikuwa kuna utaratibu baa unakwenda unaifata wewe kwa gharama kubwa sana. Kwa nini ule utaratibu usirudi? Leo zije mpaka majumbani mwetu. Nadhani kuna kitu cha kufanya. Jamani, mnanifahamu kidogo? Kuna kitu cha kufanya na tunahitajika tubadilike modality kama haya matatizo tunataka kuyaondosha. Kisha la mwisho, hili swala si la mmoja, ni la kila mtu. Na ukiangalia wale waliodhalilishwa, kama si wako, jirani yako anakuhusu. Hebu tuondoke sasa, kila mmoja awe mlezi wa mtoto wa mwenziwe katika hili. Kuna mtu unamwona sasa yule mtoto nahisi kama mbona anakuja kuchukuliwa na bodaboda kila alfajiri, kesha kama pembeni pembeni, nani yake yule? Humuulizi chochote. Kweli ndo jamii inakuuma wewe, au jamii inakuuma wakati ukishapata taarifa tu ufanye exposure uieneze? Mimi nadhani haya ndio yasema ni kwa mujibu wa baada ya kufikiria, yani tunaenda wapi sasa. Kama kweli tunataka kuondosha hili tatizo, nadhani hizo nukta tuziangalie kwa upana wake, badala ya kuja tukatoa michango na kuulizana maswali, tuangalie kipi cha kufanya.